Kwa majina naitwa Bernard Fabian, ni mwalimu msaidizi wa Kitayosce au kwa jina jingine Tabora United. Mazingira ya mchezo nafikiri mmeona, hapo mmeshuhudia. Tumejaribu kuja kucheza lakini tulikuwa nusu, lakini katika hao nusu pia wachezaji wengine wawili wakapata majeraha kidogo nao wakashindwa kuendelea na mchezo. Kwa hiyo nafikiri kwa kanuni zinajulikana wachezaji wako chini ya 6 hawawezi kucheza mechi, haiwezi kuendelea. Hayo ndo matokeo yametokea mpaka mechi inavunjika, tulikuwa tuko nyuma kwa goli 4, lakini nina imani next time tutakuja tofauti. Viongozi wanashughulikia swala ambalo limetokea mbele yetu kuelekea mchezo wa Singida Big Stars, na imani tutakuwa vizuri zaidi ya mechi ya leo.
Kocha, inaonyesha bado hamkuwa mmejiandaa kwa ligi kuu, kwa sababu kama wachezaji ni 7 tu mpaka siku ya mchezo wanakuwa wamesajiliwa. Hii inakuwaje kwamba hamkuwa mmejiandaa kabisa?
Yanaweza pia yakawa ni majibu hatukujiandaa kwa sababu limetokea, lakini sisi kama benchi la ufundi sisi tulikuja na wachezaji 20 kutoka Tabora, fika Jumamosi tukafanya training na jana tukaja kukagua uwanja, tukafanya mazoezi ya mwisho tukiwa na taarifa. Hatukuwa na taarifa zozote kwamba hatutatumia wachezaji wetu, lakini baada ya kutoka kwenye kikao cha mechi asubuhi ndio zikatokea hizo habari, sintofahamu kwamba kuna baadhi ya wachezaji walienda kulalamika FIFA. Kwa hiyo klabu kama klabu imepata adhabu ya kutokutumia wachezaji wa kigeni, lakini pia wale ambao walikuwa bado wana matatizo na mikataba yao wasiweze kutumika. Kwa hiyo utaangalia tumekuja kucheza, tulikuwa na wachezaji watano tu ambao walikuwa watumike kwenye mechi ya leo, lakini tukajaribu kulazimisha. Ukiangalia kama kapteni ambaye alipata majeraha hapa ampelekwa hospitali, wiki nzima alikuwa anaumwa. Goalkeeper hakuwepo kwenye mchezo, naye pia alikuwa anaumwa. Sasa tumejaribu wacheze tuone kama wanaweza wakamaliza, lakini wameshindwa. Kwa hiyo mechi imeishia hapo, tumefungwa. Kama nilivyosema awali, tunasubiri tuangalie mechi ijayo, lakini imani viongozi wanapambana. Mechi ijayo nafikiri tutakuwa wote tuko kamili.
Lakini
Mechi hii mmepoteza, na ukiangalia mentality ya wachezaji wenu huoni kabisa kwamba this situation na asilimia kubwa wachezaji wenu wachezaji ambao wametoka ligi daraja ya kwanza, the first match kabisa kwenye ligi kuu, huoni kabisa inaweza ikaharibu mentality ya wachezaji kwamba ikawavunja moyo kuelekea katika mechi?
Unajua sisi tuko kwenye uwanja wa mapambano. Kwa hiyo hili limeshatokea ni moja. Kwa hiyo hatutaki tuliruhusu. Tunaenda kukaa na wachezaji, tuna muda mrefu kama wiki mbili hivi. Kwa hiyo na imani wiki mbili ni jukumu lao sasa viongozi kuangalia wanakaaje na wachezaji wao. Sisi kama walimu tuweze kuwarudisha wachezaji kwenye mindset za kucheza mpira. Then mimi nafikiri mechi ijayo tutacheza vizuri, tutacheza na watatumika tu, kwa sababu na imani mpaka dakika za mwisho viongozi walikuwa wanapambana lakini wamefeli. Kwa hiyo mechi ijayo mtaona tuna wachezaji wengi wa kigeni almost 12 wote, lakini wameshindwa kutumika leo. Kwa hiyo mechi ya Singida watakuwepo na mtawaona na imani.
Asante mwalimu.
Asante jamani.
Kocha.
Performance too bad, especially for the spectator, because we have this evening a lot of people come to watch the game. But, voilà, it's bad. It's bad. Not for us because we have another game Sunday in Ethiopian. So for the rest, for us it's good, but for the spectator it's bad
coach,
because the people come here to watch the game, and we don't have the game this evening. Yeah.
10 minutes, a good performance that Feisal Salum Abdallah Feitoto has been shown.
Too bad for him because I think the score for Feisal and Dube don't account because the game it's not finished with the time official. So the score for Feisal and Dube, it will be cancelled.
The combination that we have here, we have Feisal, we have Abdul Suleiman Sopu, Prince Mpumelelo Dube. Is this the chemistry that we want, the right performance for them to score? Or can we expect more?
We have tried in the different session to improve the relationship between some players like Feisal, Sopu, Dube, and Jibril and another players. And in 10 minutes, I saw some combination, and it's good. It's good, but they don't. They need to keep that for the future, and they continue improve their football individually and collectively.
Thank you, coach.
Welcome.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.